Hiyo ni michezo ya kitoto, si tushaizoea.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Ah. Dada. Dada. Dada.
We kaka, una akili eh? Kila mtu unayemuona amekaa ametulia unadhani anataka kutongozwa? Shenzi wewe.
Lakini mimi sikuwa na nia mbaya tu. Samahani, mimi sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa nataka nikwambie kuwa umedondosha pesa yako.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Da, maskini. Sasa ndo nimefanya nini? Kumbe mkaka watu alikuwa tu ana nia njema kabisa. Nimempiga kofi kwa ajili ya stress zangu. Jamani, sijui nimuite niongee naye nimwombe msamaha.
Nalia sinyamazi, hayakauki machozi.
Aliniambia anakuja, hadi leo hajaja. Mama alikuwa ananipikia wali na ndizi, ila anko anachelewa kupika, aliniacha peke yangu. Ngoja nikamtafute mama.
Maisha ni mzunguko, na mja wakati anapanga huwa anapangiwa. Na ukiwa duniani lolote lako, liwe baya, liwe zuri. Mfano, mtoto mdogo kama huyo, malaika wa Mungu, anafikwa na mitihani iliyomzidi umri. Mungu kwanza, vingine baadaye. Tuendelee kukumbuka.
Mambo.
Safi. Ni wewe tena baba Ahadi umefika.
Unajua usiku wa jana kuamkia leo sijalala kabisa. Nimekaa na kwaza wewe. Nikasema leo kabla ya kwenda mihangaikoni nipitie kukuona mpenzi wangu.
Shida yako?
Nimekumisi tu, nikasema nipitie kukuona.
Hivi mpenzi, kwa nini wewe unanifanyia hivyo? Kwa nini wewe unafanya moyo wangu muda wote usikitike na ukae kukwaza wewe?
Unajua kitu ambacho hutambui wewe mpenzi wangu ni kwamba maisha haya bila pesa si lolote si chochote. Kwa kuna wakati natakiwa niwe bize katika kutafuta ili mradi tuje kuishi vizuri kati yangu mimi na wewe.
Sawa, nimekusamehe, isije kajirudia tena.
Usijali, na ndio maana nakupenda sana kwa sababu ni muelewa.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba
Ah,
ni zaidi ya umri wangu.
uko sawa? Hujaumia popote? Ah, mbona uko hapa peke yako? Nyumbani ni wapi? Wapi? Sawa, usipende kutembea peke yako, sawa?
Da, mkaka watu ana roho nzuri sana. Na sijui kwa nini nilimfanyia kitendo kama kile. Sijui nimfuate niongee naye tu. Nafsi yangu inanisuta sana.
Nalia sinyamazi, haya kauki machozi. Dunia imenielemea, sina pa kutegemea, nabaki nalialia. Dunia imenielemea, sina pa kutegemea, nabaki.
Mimi mwanangu ndo naondoka bwana.
Sawa, siku mwema. Unajua kuna wanawake wengine wamechanganyikiwa sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Leo kuna demu kanipiga kibao hicho. Tena kibao hatari. Wakati mimi nilikuwa namsaidia tu.
Tatizo lako umezidi. Yaani unajikuta kama kituo cha msaada mwanangu.
Hamna. Yaani unajua hapa leo sasa ndo naamini ule msemo ambao unasema kwamba shukrani ya punda ni mateke. Na mimi kwangu leo ndo amenikuta hivyo hivyo.
Utanisamehe tu mwanangu. Oh. Naona muda ushaenda rafiki yangu. Acha tu nikutakie usiku mwema.
Poa, haina noma. Wewe cheka tu, siku ikikukuta ndo utajua.
Sawa. Ila ndo ukome.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, habari za kutwa?
Salama, namshukuru Mungu. Nilikuwa namuulizia mwanangu B kama utakuwa umemuona maeneo haya.
Hapana, sijamuona.
Asante.
Haya. Mwenyezi Mungu ajalie ampate mwanawe.
Blaza, umenionea mwanangu B?
Hiyo ndo salamu vipi?
Naomba unisamehe ndugu yangu, nimegafirika. Nimempoteza mwanangu B. Nilikuwa nauliza kama umemuona maeneo haya.
Hapana, sijamuona. Ila wakati mwingine huwa anaanza na salamu.
Asante.
Pole sana matatizo ndugu yangu. Usijali, tutampata mtoto wako.
Asante.
Hapo kwa makini.
Karibu.
Madam, samahani, haujanionea mwanangu B?
Hapana, kiza tu hapo tulivyoingia watoto wakawa kila mtoto akaenda nyumbani kwao, sijamuona.
Basi sawa, asante. Usiku mwema.
anko wako. Kwa nini umekuja kulala huku? Mwanangu, nakupenda mimi mama yako. Sijakuacha tu mimi mwanangu. Kwa nini mwanangu umemwacha anko wako hai? Kwa nini mwanangu? Kwa nini umemwacha anko nyumbani anahangaika kukutafuta? Mwanangu.
Kwa hiyo ulikuwa wapi hadi umechelewa?
Samahani mkuu, Roko ametoroka ndio maana nimechelewa.
Ametoroka?
Imekuwaje mpaka dia akatoroka? Na wakati unajua madhara yake. Nilishakwambia unafanya vitu vyako bila kufikiria.
Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi sasa?
Kwa hiyo unadharau ulichokifanya. Naomba Roki arudi kabla sijachukua maamuzi.
Naomba urudi ndani.
Kwa sasa umeshachelewa.
Hiyo ni michezo ya kitoto, si tushaizoea.
Yaani Roko hashikiki kabisa.
Tatizo yule hakutakiwa kuliona jua. Akiona jua anakuwa na nguvu sana.
Kwa hiyo hapo mimi nifanyaje sasa?
Ngoja kwanza niangalie, maana hata ule mshangazi, maana kuudhibiti itakuwa ngumu.
Sasa hapo mkuu ndo atakaponila nyama sasa.
Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Sasa wewe umerudia, maana yake umeshazoea.
Naomba msaada wako ndugu yangu.
Usijali, mimi nitakuombea msamaha, lakini usiwe unafanya mambo yako kwa kukurupuka.
Sawa, nitakusikiliza.
Anko. Mambo. Anko. Mambo. Ngoja nikachukue unga tutoe dongo. Usicheze na moto. Moto utakuunguza. Unyama.
Tukimaliza kula naenda kwa mama.
Hapana. Hapana Chite, dada. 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 Sawa, tutaenda.
Mama!
B!
Mama!
B!
Naona kipofu ameuona mwezi. Hiyo michezo naijua.